FARAGHANI na Bwana. FARAGHANI na Bwana. Au unaweza kusema faragha yangu na Bwana. FARAGHANI na Bwana au faragha yangu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno faragha lina tafsiri nyingi sana, lakini tafsiri hizi zote zinakuwa zikilenga msingi mmoja au maana moja, ya kwamba faragha ni sehemu ya mtu au watu wanapokutana kuzungumza kipekee. Ni sehemu ya mtu au watu wanapokutana kuzungumza kipekee, au ni mahali tulivu au sehemu tulivu ambapo mtu anapata nafasi ya kukaa na kuzungumza yeye na Mungu. Ni mahali ambapo watu wanaweza kukutana kuzungumza kipekee, au ni mahali ambapo mtu anaweza kukaa au watu wanaweza kukaa kwa utulivu wakizungumza na Mungu. Lakini pia tunaweza kuongeza zaidi tafsiri hiyo kwa kusema ni mahali ambapo mtu au watu watakaa kutafakari habari ya Mungu na kupeleka mahitaji yao kwa Mungu. Ni mahali ambapo mtu au watu watakaa na kutafakari habari ya Mungu na kupeleka mahitaji yao kwa Mungu. Tunapozungumza habari ya kutafakari, habari ya kutafakari inabebwa na mambo mbalimbali. Tunaposema kutafakari, ni lazima kuwe na kusoma, kuwe na kujifunza, kuwe na kuzungumzia na kukumbuka. Hayo yote tunaweza kuyaweka katika eneo hilo la kutafakari. Katika ulimwengu na katika kanisa ziko faragha za aina mbalimbali. Nataka kusema tu kwamba faragha ni tofauti kabisa na ibada ya siku ya Bwana. Ibada hatuwezi kuita faragha, kwa sababu kila tunapozungumzia faragha ziko sifa zake, na faragha hizi ziko faragha za aina mbili. Kuna faragha za Mungu au faragha za kikanisa, alafu kuna faragha za kiulimwengu au kiserikali. Ninaposema faragha za kiulimwengu, ninamaanisha faragha zingine zote ambazo ziko nje ya Mungu. Mara nyingi sisi watu wa Mungu au watu wa kanisa au wa Kristo, mara nyingi inakuwa ngumu sana kukutana katika faragha. Lakini katika ulimwengu unaotuzunguka hakuna eneo wanalofanya jambo bila kuwa na faragha. Faragha ina muhimu sana kwa sababu inatuwezesha sisi au inawawezesha wale wa faragha kuweza kwenda kutenda jambo wanaloliendea kwa ufasaha. Wanafaragha wanapokaa wanaweza kuamua mambo ya kwenda kuyatenda katika jamii inayowazunguka, na ili hali wale watu wa jamii hawajui nini kinaendelea kutendeka. Kama wanajeshi wakihitaji kwenda kuvamia mahali, ni lazima wakae mahali kwa faragha, wagawane majukumu, wajue tunapoelekea mahali pale, huyu atafanya jambo hili, huyu atafanya jambo hili, na huyu atafanya jambo hili, kwa sababu wamekaa kwa faragha, wamekutana, wamepatana. Katika kanisa tunakumbwa na changamoto kubwa ya faragha, kwamba kanisa halina faragha za kutosha. Kwa hiyo hata tunapohitaji labda kusimama kwa maombi, ni lazima mtumishi asimame katikati ya ibada atangaze kwamba sasa tunahitaji kusimama kwa maombi kwa ajili ya jambo hili. Lakini hapa kama kulikuwa na faragha, ni lazima faragha ya wale walikaa kwa faragha na kuijadili na kugawana kimajukumu. Jambo lile likija kutendeka, tayari lilishakwisha kuanza katika msingi wa faragha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Faragha hii asili yake ni Mungu mwenyewe. Asili yake ni Mungu mwenyewe. Na hapa tunaangalia FARAGHANI na Bwana, yani faragha iliyoko ndani ya kanisa, faragha ya Mungu, faragha iliyoko kibibilia. Asili halisi ya faragha ni Mungu mwenyewe. Tunaweza kusoma mistari michache katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Anasema Mungu akasema, na
Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ni baada ya uumbaji. Ukisoma Mwanzo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24, kuna tofauti kabisa na Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Ukisoma utaona anazungumza kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akafanya akafanya akafanya, lakini inapofika mstari wa 26 kinakuja kitu kipya ambacho kinatupa picha mpya kabisa. Picha hii ambayo inatuonyesha asili ya faragha katika kuumbwa kwa ulimwengu, kwamba pale mwanzo alifanya, lakini wakati amefika hapa kunakuwa na majadiliano au kunakuwa na maelezo ya kitu kinachokwenda kutendeka, kwamba tumfanye mtu kwa sura, kwa mfano na kwa sura yetu, lakini pia tuvifanye na viumbe vingine ambavyo vitakuwa vinaenda na kutembea juu ya nchi. Hii ni faragha ambayo ipo, na hii iko tofauti kabisa na awamu ya kwanza ya uumbaji, ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ile iko tofauti, mtendaji wake ni tofauti na wa siku ya sita, kwa sababu siku ya sita sasa kunakuwa na kikao ambacho kinajadili na kuandaa nini kinachokwenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamfanya mtu kwa sura na mfano wake. Biblia inatuambia baada ya kumfanya huyu mtu anampulizia pumzi ya uhai. Akishampulizia pumzi ya uhai anakuwa nafsi hai. Huyu mtu sasa ameumbwa, yuko katika ulimwengu, lakini asili yake ya kuumbwa yalikuwepo majadiliano ya kwamba kuna mtu au kuna kiumbe kinatakiwa kuja sasa kwa sura na mfano yetu, ambacho hiki kiumbe kitakwenda kuwa na majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona katika serikali kama baraza la mawaziri limechagua kamati fulani ya kufanya kazi fulani, ile kamati inaandaliwa kabla na inaandaliwa majukumu yake. Kama kanisa linaandaa tuseme kamati ya uhamasishaji wa uamsho, ile kamati inaanza kuandaliwa kwamba kamati hii itakuwa labda na watu watano, lakini watu hao watano watakuwa na majukumu 1, 2, 3, 4, 5. Haya yote hayafanyiki hadharani, yanafanyika katika faragha. Na Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake, anaendeleza ile desturi ya faragha na yule mtu, ya kwamba kuna muda ambapo anaenda kukutana na yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mlango wa 3, Mwanzo 3:8 na 9. 3 mstari wa 8 na ule wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Aliyepata anaweza kusoma.
Kisha ukasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu mwenyewe akajificha kati ya miti ya bustani Bwana Mungu alipowaona. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha."
Bwana Yesu asifiwe. Mungu au uwepo wa Mungu unamwendea Adamu katika bustani, na Adamu anasikia ya kwamba sasa ule muda wa Mungu aliyokuwa tunakutana wakati wa jua kupunga, yaani ina maana jua linashuka, umefika. Naye anaisikia sauti yake bustanini, anajificha. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa faragha ya kwamba Mungu anakwenda kuzungumza naye. Na hii tunajifunza hata tunapoona katika habari za Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo utaona mara nyingi au alipokuwa anaomba katika mambo mengi, Biblia inasema akatoka akajitenga na wanafunzi wake akaenda mahali faraghani, au akawachukua baadhi yao, tena alikuwa hasa ni Petro pamoja na Yohana, akaenda nao faraghani. Lakini alipofika nao mara nyingine alikaa nao, Lakini mara nyingine alijitenga nao zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda haraka haraka. Aina za faragha. Aina za faragha. Faragha ya kwanza, kuna faragha ya mtu peke yake na Mungu. Mtu peke yake na Mungu. Ninaweza nikakaa mimi peke yangu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Niko faraghani peke yangu na Mungu. Faragha hii inakuwa na mtu mmoja ambaye anajitenga peke yake, labda ni kwa ajili ya maombi au kusoma au kulitafakari neno la Mungu. Hakuna kitu kigumu kama useme sasa unakuja mahali ambapo kuna mchanganyiko wa watu wengi na uanze kulitafakari neno la Mungu. Huwezi. Unaweza ukashangaa hata ukisoma, unajua kusoma vizuri, lakini hata yale unayosoma huoni wala huelewi unasoma nini. Kwa sababu kulisoma neno la Mungu kuna kuhitaji kuelekeza akili yako na mawazo yako kwa Mungu kweli kweli, ili uweze kuelewa kinachozungumzwa. Wakati mwingine unapolisoma neno la Mungu, hasa unapokuwa unalisoma kwa sauti yako mwenyewe kusikia unachosoma, unasikia kama kuna mtu ndani yako anayekuelezea maana ya baadhi ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Anakuelezea, unasikia kuelewa kuliko kulisoma kimya kimya. Mara nyingi tunapenda kusoma kimya kimya. Hata kama uko ndani peke yako unahitaji kusoma kimya kimya. Unaposoma kimya kimya, unairuhusu akili yako, masikio yako yasikae sawasawa na mawazo yako. Kwa hiyo sauti zingine zitaanza kuingia masikioni, utaanza kuwaza mambo mengine tofauti na lile neno. Ukitaka kajaribu siku moja, kaa tu soma kimya kimya, alafu siku nyingine soma kwa sauti, alafu utaona ni ipi njia nzuri ya kuzisoma. Na hii unaposoma kwa sauti, maana yake ni kwamba uko faraghani, uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe, unakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Ile sauti ya neno la Mungu inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yamekuwa kazi kubwa ya kusikia, sio kusikia tu maneno ya watu wanaosema, lakini kusikia hata maneno ya kwako unayosema. Ndio maana mahali pengine mwimba Zaburi anajiambia, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Anaiambia masikio yake yasikie maneno yaliyoko ndani yake, ya kwamba nafsi inapaswa kumhimidi Bwana. Hebu tusome Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha baada ya hapo tutasoma Mathayo mlango wa 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Mathayo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Aliyepata tusomea.
Neno linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwisho akamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anaenda nyikani kwa siku 40. Huko nyikani yuko peke yake, anafunga mchana na usiku kwa ajili ya kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Kabla tujasoma Mathayo 6, tusome Mathayo 14 mstari wa 13. Mathayo 14 mstari wa 13.
Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali kuliko watu faraghani. Na vijana watu pia walimfuata kwa miguu kutoka mjini wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatoka katikati ya watu, na hapa alipata habari zenye huzuni, akajitenga na watu, akaenda mahali peke yake, mahali pasiri, mahali pa faragha.
Alipoenda kule akawa amejitenga, watu wanamtafuta hawamuoni kwa sababu yuko mahali pa faragha. Bwana Yesu asifiwe. Huko katika faragha, Biblia haielezi kwamba alikuwa anaomba au alikuwa anafanya nini. Wakati mwingine faragha ina nafasi katika maisha yetu ya maendeleo ya kimwili na kiakili pia, kwamba wakati mwingine unahitaji kukaa mahali peke yako, mahali pa faragha, utulie, utulize akili yako ili uweze kuchambua na kuchanganua mambo ambayo yanakuzunguka. Hata unapotaka kutoa uamuzi, wakati mwingine ni lazima ukae na kufikiri kwa faragha. Bwana Yesu asifiwe. Katika faragha hii ya mtu peke yake kuna namna hiyo, lakini pia anaweza akakaa katika faragha hiyo kwa kuomba. Yesu Kristo anafundisha akisema, ninyi msalipo msiwe kama hao wa Mafarisayo wasalipo, maana wao wanasimama kando ya njia na masokoni ili watu wawaone, lakini wewe ingia katika chumba chako cha ndani, yaani uingie katika chumba cha faragha. Tusome Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8.
Tena msalipo msiwe kama Wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali wakisimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na kisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke-payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watakufuriwa kwa sababu ya maneno yao kwa neno. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjauliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna tunavyoelekezwa ya kwamba sio maombi yote au sio mambo yako yote utapaswa kusimama katikati ya watu na kuanza kusali kwa sauti na kupayuka, lakini yako mambo ambayo utahitaji kukaa kwa faragha, kwa sababu yako mambo ambayo Mungu anahitaji kuzungumza na wewe kwa faragha, wala hatazungumza na wewe katikati ya watu wengi. Yako mambo ambayo utahitaji kuyajua wewe ukiwa katika faragha, wala sio katikati ya watu wengi. Sikia nikwambia, huwezi kuuliza udhaifu wako katikati ya jamii. Hauwezi kutaka kujifanyia tathmini katikati ya jamii. Ngoja tutaiona hiyo kwenye faida za faragha. Aina ya pili ni faragha ya watu au vikundi. Hii sana sana inakuwa ya kujadiliana au kuimarishana kwa njia ya neno la Mungu. Faragha hizi ni kama Bible study, kama fellowship, vipindi vya maombi. Hizo zote ni faragha ambazo zinahitaji kikundi cha watu, ambazo zinahitaji watu wengi au watu zaidi ya mmoja ambao wanakaa na kubadilishana mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa anaweza akakaa baba na familia yake katika faragha hiyo. Anaweza akakaa mchungaji na washirika wake, ni kama fellowship au ni kama Bible study, wakati mwingine ni kama semina mbalimbali. Tunaweza kuwa na faragha za wazee wa kanisa. Juzi kulikuwa na semina ya wazee wa kanisa, ile ni faragha ya kwao, isingeweza kuletwa hapa, isingeweza kuzungumzwa hapa katikati ya ibada. Kuna faragha za watumishi, nazo ni za kwao, haziwezi kuchanganywa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo wakati mwingine aliwachukua wanafunzi wake akawatenga na watu, akawaingiza mahali, akaanza kuzungumza nao, akaanza kuwapa siri ya mambo mbalimbali. Wakati mwingine alifundisha, lakini nao kwa faragha wakamjia wakamwambia, Bwana, hebu tuambie ni nini maana ya mifano hii? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapogundua siri ya faragha, yako mambo mengine unaweza usielewe katikati ya watu, lakini ukajua jambo hili sipaswi kuliuliza maana yake katikati ya watu, ni lazima nilitafutie wakati tutakapokuwa tumekaa kwa faragha ili niweze kujua zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatuambia Yesu alipokuwa mlimani na wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo, kwa faragha akawauliza, watu hawa wananinena ya kuwa mimi ni nani? Yesu Kristo anataka kujua ya kwamba ulimwengu au watu wanamtafsiri vipi. Kwa maana sisi tunavyojitafsiri, mimi ninavyojitafsiri sio watu wanavyojitafsiri. Mimi nina tafsiri ya kwangu juu yangu mwenyewe, lakini watu wanaonitazama wana tafsiri yao juu yangu. Na ndio maana sio watu wote ambao walijua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana Petro anamwambia, wengine wanasema ya kuwa wewe ni nabii, wengine wanasema ya kuwa wewe ni mtume, lakini wengine wanasema ni miongoni mwa wale manabii wa kwanza waliokufa amefufuka. Alafu anawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Anamwambia, wewe ndiwe Kristo wa Mungu aliye hai. Anachowaambia ni nini? Basi msimwambie mtu ya kwamba mambo haya ni mambo yetu tuliyozungumza kwa faragha, ya kwamba mimi ni nani ni mambo yetu tuliyozungumza kwa faragha. Basi msimwambie mtu mwingine habari hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunakutana na changamoto ya faragha nyingi ambazo tunakaa kwa faragha na kuzungumza mambo kwa faragha, lakini kabla haijafika kutoka au kutendewa kazi, unakuta ile faragha ilishavurugika, kwa sababu wako waliotoka kwenye faragha na kuanza kuwaambia watu mambo yaliyokuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hakuweza kuionyesha sura yake au kubadilika sura mbele ya makutano, bali alipokuwa na wanafunzi wake mlimani, tena sio wote, baadhi yao wale ambao walikuwa anaenda nao kwa faragha, alipofika kule ndipo akabadilika sura. Lakini alipobadilika sura akawaona, akamwambia, msimwambie yeyote habari hii, kwa sababu haya ni mambo ya siri ambayo mmefunuliwa kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokaa katika faragha na Mungu, kuna mambo ya siri unaweza ukayaona, na mambo haya mengine sio ya kuambia watu, kwa sababu Mungu amekupa siri ili uijue akiwa na kusudi lake. Labda wale wanafunzi waliweza kuona ya kwamba Yesu Kristo anabadilika sura, na upande wa kulia na kushoto amezungukwa na watu, yaani Elia pamoja na Musa, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha kitu ambacho wale wanafunzi wanapaswa kukijua, ili hata atakapokufa bado wabaki kuwa na tumaini. Mungu anawaimarisha ya kwamba huyu mtu ana uhusiano, wanajua uhusiano ulioko kati ya Elia, Musa na Yesu Kristo. Na watu hawa wote ukizisoma kazi zao utaona kidogo kuna namna fulani kila moja ilikuwa inatengeneza njia ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuishie hapo kulingana na muda. Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutaendelea na vipengele vinavyofuata. Jambo la msingi ambalo tunapaswa kulijua ni kwamba katika jambo lolote, hii ituimarishe hata katika maisha yetu, hata katika familia zetu, mambo yote ambayo tunayaona katika uzito tunapaswa kuwa na faragha. Mara nyingi kunakuwa na wepesi wa kutoa maamuzi au wa kutamka mambo au wa kufanya mambo bila kuyaweka katika mfumo unaoeleweka. Hata katika familia hizi faragha zikikosekana, labda ya baba na mama, ndipo utakaposhangaa wenyewe wanaanza kukwaruzana. Hata katika kanisa hizi faragha zikikosekana, ndipo utakaposhangaa wenyewe wanaanza kukwaruzana. Ni kwa nini katika kanisa kunakuwa na vikao vya baraza la wazee na kamati mbalimbali? Kila kamati inapoitwa inakuwa na faragha ya kuwekana sawa na kuelewana na kugawana na kupangiana majukumu, ili wanapokuja kufanya au kutenda wasiwe wanaingiliana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu wa kiroho huko hivyo, usipokaa na faragha na Mungu utakaa mahali miaka yote na wala hakuna siku Mungu anakupa jukumu la kufanya, kwa sababu huna nafasi, hujampa nafasi ya kutafuta uso wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwa wakati tuliokuwa tumelega tukarudi nyuma, sasa tufike wakati tujute kwa yale tuliyopoteza kwa kipindi hicho. Tukiangalia tu mwaka ulioanza kwa miaka huu 2021 ni miezi sasa 4.5 ambayo tumepoteza. Huenda kuna mambo Mungu ambayo alikuwa anahitaji kufanya au kusema na sisi kama wafellowship, hajasema kwa sababu hatupo. Hii faragha imekosa au imeacha ule muda wake wa kukaa faragha na Mungu, ikafanya mambo mengine. Hebu tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe, tumuombe Mungu tu kwa ajili ya hii au kwa ajili ya faragha, kwa ajili ya vipindi vya faragha. Zako kwa ajili ya muda ambao hatukuweza kufanya meeting yetu kwa amani, kwa muda ambao hatukuweza kukutanika kwa ajili ya jina lako, kwa muda ambao hatukuweza kukaa na kuliitia jina lako, e Mfalme, katika faragha hii.
Kwa ajili Bwana pamoja nasi Bwana. Roho wako Mtakatifu akaweze kutamalaki katikati ya mtakatifu. Ee Mungu, ukatutie katika Bwana. Wale wako katika maeneo na Bwana, ili ukaweze kuonekana tena pamoja na Bwana, ili utukuze jina lako Bwana, nasi tunakuletea Bwana, Mungu Mtakatifu, Roho wako ukiona Bwana Bwana, kwa kweli tusamehe Bwana.
E Bwana, ulimwachia shetani nafasi akatupiga na akatutawanya, naye akajitwalia utukufu, e Mfalme. Lakini tunakuja mbele zako siku ya leo kurejesha utukufu wako, e Bwana, kwa sababu tumepoteza tena upya katika mwezi huu wa tano tarehe 19, e Mfalme.
Mungu tunakuinua katika yako Mungu yako Bwana.
Tunakusihi Baba kwamba ukatusimamie, ukatupiganie Bwana, ukatutetee, ukatuwezeshe kila mara wakutanike kwa faragha na mfalme wa amani.
Mungu ukaweze kuonekana wewe Bwana. Tunaweka watu wako katika mikono Mtakatifu. Ee Bwana, tunakuletea na kutukuza
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mikononi mwako Bwana. Tazama tuko katikati yetu Bwana, tumekuwa wavivu wa kusoma neno lako, tumekuwa wavivu wa kuweka faragha mbele zako, kuwa faragha nawe e Bwana, ili kuweza kuzungumza neno lako na kulitafakari.
nasi tunakuomba Mungu, tunakutia Roho wako ili ukainue Bwana. Rehema yako ikatendeke katika taifa. Tazama Bwana, na watu wa mafalme watakatifu, madhabahu takatifu, lakini Mungu wa ni madhabahu matakatifu Mungu ikaonekane Bwana.
Lakini Baba, tunasogea mbele zako kukuomba Bwana jioni ya leo ukatuonyeshe Roho Mtakatifu wako ndani yetu, ili atuongoze kuweza kufanya hivyo, e Bwana, kila mtu mmoja mmoja, hata familia yetu na jamii kwa ujumla, na uzoefu wa nyumbani kwetu, washirika wenzetu katika union zetu na katika kanisa zima kwa ujumla, e Bwana, twakusihi utupiganie na kututetea katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Bwana wewe Mungu ninaachilia Roho wako Mtakatifu na mkaelewe madhabahu Bwana. Na mikononi mwako. Mungu nakushukuru wale wote walioondoa na Mungu kaweze kuwatenda ukaweze kuwaona mapungufu mbalimbali katika kutenda huduma yako katika jina la Yesu.
Amen. Basi.